Naam, hujambo mtazamaji na kualika katika Habari Wikendi usiku huu ukiwa nami Rose Mrutu. Kwanza ni muktasari.
Operesheni yetu ya kuopoa meli pamoja na vifaa vilivyozama inahitimishwa rasmi leo.
Shughuli ya uokoaji na uopoaji wa kivuko cha MV Nyerere yatangazwa kuhitimishwa rasmi.
Kama kuna maeneo ambayo unatakiwa yafanyiwe mabadiliko, kafanye.
Rais Magufuli amtaka naibu waziri Ndumbaro kurekebisha dosari za Wizara ya Mambo ya Nje. Naam, taarifa yetu usiku huu tunaanzia huko mkoani Mwanza ambapo kazi ya uokoaji katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere imehitimishwa rasmi katika kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe, ambapo licha ya serikali kuahidi kushughulikia changamoto ya usafiri kati ya kisiwa hicho na Bugorola, baadhi ya watu waliopotelewa na ndugu licha ya kupoteza matumaini ya kuwapata tena ndugu zao, wamesema kivuko hicho cha MV Nyerere kimeacha kumbukumbu isiyofaa kwa jamii ya Wakara na hivyo isifikiriwe kukirudisha tena kisiwani hapo. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Nyuma yangu ni baadhi tu ya wenyeji wa kisiwa hiki cha Ukara waliofika katika eneo hili kwa ajili ya kutazama endapo wanaweza wakawaona wapendwa wao ambao hadi hivi sasa miili yao haijapatikana.
Nimepotelewa na mke wangu siku ya tukio, hajaonekana kwenye familia. Mke wangu aliondoka nyumbani tarehe 15 mwezi wa 9, akawa amerudi tarehe 20 siku ya tukio, akawa amekutana na ajali kama hiyo. Sidhani kama nitamuona kwa sababu nimeongea na viongozi wakaniaminisha kwamba watoe gari, watoe nyaya zile za umeme na nini na magunia yale, baadaye ndio hatua nyingine ifuate. Lakini mimi siamini kwamba nitampata au nitapata mwili wa marehemu.
Kwetu kulikuwa na tukio la watu watano, mmojawapo alinusurika na watu wanne wakawa wamefariki. Sasa mwili mmoja ambaye ni binti yetu mpaka leo hatujauona. Kitu ambacho kinaleta shida sasa, yule mtu alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Bwisha. Pale serikali haijatoa maneno, haijatuambia lolote na haijatuomba kitu chochote kutoka kwetu cha kwamba ninyi tuwasaidieje.
Je, kwa mila za Kikara, kwa msiba kama huu ambao mwili wa marehemu haujapatikana, taratibu zinasema nini?
Kwa mtu anayefariki bila kumuona, sisi kikwetu tunaita kwamba tumefanya matanga ambayo tunaita kikwetu kwamba oburumbe, kwa maana tukumpata.
Mila huwa zinaonekana kwamba wanakuwa na imani kwamba wamekufa, lakini imani yao inakuwa kwamba bado hawapo, wako hai. Kwa hiyo inakuwa ni huzuni sana ambayo hawana imani kwamba je, alikufa kweli au hakufa. Kwa hiyo unakuwa ni msiba ambao unakuwa hauna mwisho wake.
Zoezi la utafutaji wa miili na mali zilizozama majini limesitishwa rasmi.
Operesheni yetu ya kuopoa meli pamoja na vifaa vilivyozama inahitimishwa rasmi leo. Kazi iliyofanyika leo asubuhi ilikuwa ni kuopoa pikipiki, baiskeli pamoja na vifaa vyote vya TANESCO ambavyo vilikuwa ndani ya maji, pamoja na kukagua kuona kama kuna miili iliyokuwa imebaki, na tumejiridhisha kwamba hakuna kilichobaki.
Shughuli kubwa yote imekamilika. Sasa hivi tunapisha kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Rais ambayo imeanza kazi ili naye iweze kufanya kazi yake na kutoa mapendekezo.
Sisi kama uongozi wa mkoa tutaendelea kuwa hapa kwa kipindi kirefu kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo hili na wananchi wa wilaya hiyo Ukerewe wanarudi kwenye hali zao za kawaida.
Kabla ya kamati ya maafa kufunga rasmi zoezi la uokoaji, baadhi ya taasisi zinawakilisha rambirambi zao.
Kwa niaba ya baraza zima la wawakilishi kuwasilisha kwako mchango wetu huu wa milioni 10.
Sasa kwenye akaunti tuna milioni 725,625,598. Na baada ya kumtaarifu Mheshimiwa Rais, ameelekeza tena kwamba hela yote hii itafanya kazi ya kujenga hizo wodi tatu, wodi ya kina mama, wodi ya wazee na wodi ya watoto, pamoja na kuweka fenicha zake ndani.
Sanjari na hayo, waziri wa uchukuzi Isaac Kamwelwe akawatoa hofu wakazi wa kisiwa hiki Juu ya kurejea tena kwa huduma za usafiri katika Ziwa Victoria.
Kivuko cha MV Ukara kimekamilika na sasa hivi kimefanya majaribio, kimeenda Bugorora. Katika muda wiki ijayo tutatangaza tenda kwa ajili ya kujenga kivuko kipya ambacho sasa ni kipya, kitafanya kazi kati ya hapa Ukara na Bugorora. Lakini pili, tumeshakubaliana kivuko cha MV Sabasaba kinakuja muda wowote.
Katika ajali hiyo ya kupinduka na kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere iliyotokea tarehe 20 mwezi wa 9, takribani watu 228 wamefariki na wengine 41 kuokolewa. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Rais Dr. John Pombe Magufuli amemtaka naibu waziri mpya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro kuhakikisha dosari za utendaji usioridhisha katika wizara hiyo zinarekebishwa, ikiwemo kuwaondoa watendaji wanaoonekana kuwa kikwazo cha ufanisi wa wizara hiyo. Sambamba na hilo, amemtaka naibu waziri huyo mpya kuhakikisha mabalozi wanaoiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali wanawajibika kwa manufaa ya Tanzania na kutoa taarifa ya utekelezaji wa majukumu yao ili kujua utendaji wa kila balozi endapo anastahili kuendelea kuiwakilisha Tanzania katika nchi husika. Tupate taarifa zaidi.
Mimi Damas Daniel Ndumbaro naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Rais ametoa maelekezo hayo leo wakati wa hafla ya kumwapisha Dr. Ndumbaro iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Akifafanua kwamba amefanya mabadiliko ya naibu waziri na katibu mkuu katika wizara hiyo kutokana na kutoridhishwa kwake na mwenendo wa wizara hiyo.
Kama kuna maeneo ambayo unatakiwa yafanyiwe mabadiliko, kafanye. Kama kuna wakurugenzi ambao wame overstay pale na unafikiri ni mzigo, kashauriane na waziri wako, kashauriane na chief secretary, watoke. Unajua kuna watu foreign wanafikiri wao walianzia kazi foreign, watastafia foreign. Hicho hakipo. Anaweza akatoka wizara yoyote akaenda foreign. Anaweza asiwe balozi ukampa ubalozi akaenda kufanya foreign. Kwa hiyo inawezekana umefurahi kuteuliwa, lakini mimi nakuonea huruma kwamba unakwenda kufanya kazi ngumu.
Kwa upande wake, Dr. Ndumbaro ameahidi kuchapa kazi kwa juhudi na maarifa, hasa kwa kuzingatia mwelekeo wa serikali na kuitekeleza vizuri zaidi diplomasia ya uchumi.
Moja, kuendeleza sifa ya Tanzania katika diplomasia na ushirikiano wa kimataifa, lakini pili, ulileta kitu kipya, unataka diplomasia ya kiuchumi. Nilisikiza kwa makini na nilikumbuka hilo, na leo kwa dhamana ulionipa, naomba nikuahidi Mheshimiwa Rais, nitakwenda kutekeleza maagizo hayo kwa mjibu wa maelekezo uliyoyatoa.
Wakati huo huo, Rais Magufuli ameagana na balozi wa Misri hapa nchini Mheshimiwa Yasser Ahmed El Eldin Al-Shawaf ambaye amemaliza kipindi chake cha miaka 3.
Mjukuu wa Malkia Elizabeth wa Uingereza Prince William amesifu juhudi zinazochukuliwa na serikali ya Tanzania kukabiliana na ujangili wa wanyamapori kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Amesema hayo baada ya kuzuru mradi wa elimu ya mafunzo ya kutambua majangili katika hifadhi za taifa kwa kutumia mfumo wa taarifa za kijiografia GPS. Mwandishi wetu Enos Masanja anaripoti.
Prince William akiwasili katika chuo cha uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori Mweka kilichopo mkoani Kilimanjaro. Chuo hicho kimekuwa kikitekeleza mradi wa taarifa za kijiografia unaotambulika kwa jina la SMART, ukifadhiliwa na shirika la Prince William la United for Wildlife la nchini Uingereza.
I felt that was something that there were lots of values in there that I really cared about. And so I felt that if I could do something to help, and conservation has to work for the people of the country. You can't just say these are the animals here and everyone else leave them alone. It has to be together. People, local people, local Tanzanians have to value for their wildlife because they see benefit from it.
Wataalamu wa masuala ya uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori wanaamini mradi huo, endapo utafundishwa kwa kada mbalimbali za watumishi, utasaidia kukabiliana na wimbi kubwa la ujangili ambao umekuwa ukitishia ustawi wa wanyamapori.
Taifa kwamba kuna haja Ya kutumia teknolojia kwenye kukabiliana na majangili, kwa sababu majangili pia na wao wanatumia mbinu za kisasa. Kwa hiyo na sisi lazima tukabiliane nao kwa kutumia mbinu za kisasa.
Teknolojia ambayo imekuwa introduced kwetu itatusaidia especially sisi tunaotoka kwenda kufanya kazi katika maeneo husika, na pia nadhani ni kitu kizuri kwa kila muhifadhi au wahifadhi tofauti kuweza kupata hii teknolojia, kwa sababu itarahisisha namna ya kuwakamata au kupunguza vitendo vya ujangili katika mbuga zetu.
Mjukuu wa Malkia Elizabeth, Prince William, yuko nchini kwa ziara ya siku 3 akitembelea maeneo mbalimbali yanayoaksi kampeni zake za kukabiliana na ujangili na ulanguzi wa wanyamapori. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Naam, bado naendelea kuwa nami katika Habari Wikendi usiku huu. Naitwa Rose Mrutu. Naam, nimerejea tena katika Habari Wikendi, na serikali kupitia wizara yake ya madini imetenga shilingi bilioni 11 kwa ajili ya kujenga vituo 7 vitakavyosaidia wachimbaji wadogo kupata mafunzo ya utaalamu wa namna ya kuchimba madini kwenye maeneo waliopewa leseni. Sambamba na hilo pia Wizara ya Madini imetenga bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa vituo 7 vya mafunzo ya mfano katika maeneo ya Katente wilayani Bukombe mkoani Geita, Chunya, Itumbi na vingine Tanga, ambavyo vitatoa mafunzo na kuwezeshwa mitambo na mashine kwa ajili ya wachimbaji wadogo namna ya kuchenjua dhahabu na kuongeza thamani. Msemaji mkuu wa serikali Hassan Abbas amefafanua hayo leo wakati akitoa taarifa ya mwezi Septemba mwaka huu juu ya utekelezaji wa shughuli za serikali.
Fahamu kuna hili tatizo, wengi wana leseni lakini utaalamu hawana. Kwa tunakwenda kujenga vituo 7 vya umahiri na hivi vituo vitakamilika, vimeanza katika maeneo 7 nchini, katika mikoa mbalimbali. Kuna vingine vitakuwa mikoa ya Tanga, kuna mikoa ya Singida, Simiyu na mikoa mingine mbalimbali kama Mbeya ambako kuna madini. Lakini pia tunakwenda kujenga vituo vinavyoitwa vituo vya mafunzo.
Naam, ni msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas. Wazee wa kata ya Makoga wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe wamewataka watoto wao waliokimbilia mijini na kutelekeza wajukuu vijijini pasipo kukumbuka jukumu la matunzo na huduma stahiki kwa watoto hao warudi ili kuwapunguzia mzigo wa malezi, kwani wengi wao wanashindwa kuwatunza kutokana na ugumu wa maisha. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Ni katika sherehe ya wazee wa kabila la Wabena wa kijiji cha Mdasi, kata ya Makoga, wilayani Wanging'ombe mkoani hapa, ikiwa ni utaratibu wa kila mwaka kukutana, kujadili na kupaza sauti kuhusu mafanikio na changamoto zinazowakabili. Miongoni mwa mambo yaliyoibuka katika kusanyiko hili la wazee ni kukithiri kwa vitendo vya vijana kutelekeza watoto na kuwaacha kwa bibi na babu zao pasipo matunzo wala huduma muhimu, hali inayotajwa kuongezea ugumu wa maisha wazee hawa.
Mwingine bado darasa la sita naenda la saba. Na baba yake alikimbia tangia nyahanenda anakuja kwa kudondokea.
Ametelekeza karibu kuna miaka sijui mingapi, karibu 20 na kitu. Hata kijiji kinaelewa, mwenyekiti anaelewa ninavyoishi, hata mazingira nayoishi kwa ya kutatanisha.
Wapo waliokuwa na mapenzi na kuwafurahia wajukuu, lakini upendo huo ukawa kosa kwa vijana wao ambao waliongezea idadi ya watoto na kutokomea.
Nasomesa watoto watano, wawili kwa kweli wamemaliza, mwingine alimaliza mwaka jana, mwingine alimaliza mwaka juzi. Nimesoma sasa, nimebaki watoto hao wa kiume wote.
Serikali ya eneo hili pamoja na mwenyekiti wa baraza la wazee wanasema wameshaanza kuchukua hatua ya kupaza sauti ya kuwataka wote wanaojijua wamewaachia wazee jukumu la malezi warudi kuwapunguzia mzigo wa malezi wazee hawa.
Unaanza kufyakia, ulimfyakia yeye tena na mtoto mjukuu fyakie wewe. Huwezi kuona maumivu hayo, maumivu makali sana hayo.
Tayari tumeshatoa agizo kwamba wenye watendaji pamoja na wenye viti wa vijiji wahakikishe kwamba watu wote ambao wametoroka na kuwaacha watoto, yani wajukuu, kwa wazee ambao umri wao umekwenda na wanahitaji msaada, watafutwe na warejeshwe hapa.
Afisa maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, Nolasco Mokofi, anasema vijana wengi wanashindwa kwenda shule na wengi wao hupata watoto wakiwa bado hali zao za kiuchumi haziridhishi, na matokeo yake huwatelekeza watoto kwa bibi na babu zao.
Kwa sababu ya kukwepa majukumu, tulikuwa tunawapeleka watoto wakafanye kazi za majumbani.
Wakaajiriwe, wakauze baa.
Mambo mengine ambayo yamezungumzwa na wazee ni pamoja na utaratibu mgumu wa upatikanaji wa matibabu bure kwa wazee, lakini pia baadhi ya wazee kushutumiwa na wengine kuuawa kwa imani za kishirikina. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Wakulima wa maharage machanga wilayani Babati mkoani Manyara wamesema inzi mweupe na funza maharage machanga ni aina wadudu wanaoshambulia kwa kasi zao hilo na kusababisha hasara inayorudisha nyuma jitihada za wakulima hao kujikwamua kiuchumi. Helen Kawiche anaripoti kutoka mkoani Manyara.
Azam News imefika katika mashamba ya wakulima maharage machanga na kushuhudia zao hilo likiwa limeharibiwa na wadudu hao, ambapo inaelezwa na wakulima kuwa wanapopeleka sokoni zao hilo hukataliwa kutokana na kutokuwa na ubora unaohitajika.
Maharage ya machanga tunatumia gharama nyingi sana, kwa sababu kuna wadudu wanaingia kwenye maharage ambao tunatumia dawa mara mbili kwa wiki kupiga. Halafu tukiacha kupiga dawa, ukikosea kupiga dawa, maharage yanakuwa reject.
Mdudu fulani wanamuita white fly, ni nzi fulani mweupe, huwa anashambulia sana kwenye majani, yani kwa nyuma anashambulia sana swala la majani ya green beans. Kwa hiyo inakuwa mkulima kupiga hatua kama hujapiga dawa inakuwa ni tatizo kubwa.
Kwenda kuuza, kuna kitu tunachokiita reject. Ukipeleka reject hulipwi kabisa, kwa hiyo inakuwa shida.
Usafi wa shamba la maharage machanga unatajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kutokomeza mazalia na uwepo wa wadudu hao, kama anavyozungumza mtaalamu wa kilimo Geoffrey Malimwengu.
Nzi weupe unatakiwa uspray dawa walau kila baada ya siku 3 kama umeshaingia shambani, kuua ile seko angalau mara 3 mfululizo. Ukipiga leo baada ya siku 3 unapiga tena, baada ya siku unapiga tena, walau unapunguza ile population yao.
Inashauriwa na wataalamu wa kilimo kutopanda maharage machanga kwa kuchanganya na mazao mengine ili kuepuka changamoto ya inzi mweupe. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Jumuiya ya vikundi vya wenye viwanda na biashara ndogondogo Tanzania Vibindo imetoa rai kwa Watanzania kuelekea Tanzania ya viwanda kuhakikisha kuna kuwepo mifumo sahihi ya upatikanaji wa taarifa za masoko na bei, jambo litakalosaidia kupanua wigo wa soko la bidhaa zao. Hayo yamesemwa wakati wa kutiliana saini hati ya ushirikiano baina ya Vibindo na Pralena Network Limited yenye jukumu la kuanzisha mfumo wa kutangaza na kuuza biashara kutumia soko mtandao. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Vibindo nchini Gaston Kikuwi na mkurugenzi mtendaji wa Pralem Network Limited Kelvin Maokola wakizungumzia namna wajasiriamali na wafanyabiashara watanufaika na ushirikiano huo.
Vibindo tuna makundi matatu ya wanachama. Kuna wale wazalishaji, kuna wachuuzi na watoa huduma. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaanza kwanza na wale wachuuzi ambao wako well organized. Tunaanza na hasa na wale ambao wachuuzi wako wengi, lakini tuta focus kwa sasa hivi wauzaji wa viazi, kwamba ni njia gani ya kupata masoko ya uhakika wa bidhaa, sio kupata masoko tu, na kupata ubora wa bidhaa ambao wanachama wetu wanaweza kuupata.
Tuna mpango wa kumap maduka yote ambayo atakuwa anatumia wafanyabiashara au sehemu za biashara. Hii yote ni kurasimisha. Kwa hiyo dijitali inaenda kusaidia moja kwa moja kwa kupitia mfumo wa kuanza na Vibindo. Kwa hiyo la pili kwenye upande wa systems ni taarifa. Kutakuwa na bulk SMS pia ambazo zitakuwa zinawapa taarifa za kila siku.
Naam, ni Kelvin Maokola, mkurugenzi mtendaji wa Pralena Network Limited. Na sasa ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na Rajab Mbogo.
Naam, karibu sana na huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24. Na tuanze kwa kuangalia nini matarajio yetu kwa usiku wa leo, ambapo maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu yakiwa na hali ya mawingu kiasi, huku upepo ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, hali kadhalika na pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki. Hapo kesho tunatarajia maeneo ya pwani ya kaskazini, Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kuwa na mvua nyepesi, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 31 katika jiji la Dar es Salaam, hali kadhalika na maeneo ya Unguja. Katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa ni pakavu pakiwa na hali ya vipindi virefu vya jua. Ngurumo za radi zinatarajiwa kusikika katika baadhi ya maeneo ya kanda ya Ziwa, hii ikiwa ni katika mkoa wa Mwanza pamoja na katika eneo hili la Musoma, Huku katika maeneo ya Kagera kukitarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, ilhali Shinyanga panatarajiwa kuwa ni pakavu. Magharibi katika mikoa ya Tabora pamoja na mkoa wa Kigoma kunatarajiwa kuwa ni pakavu. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 34 katika mkoa wa Kigoma, huku Sumbawanga pakitarajiwa kuwa na kiwango cha chini cha joto kinachofikia hadi nyuzi joto 15. Katikati katika mikoa ya Singida, Dodoma pamoja na maeneo ya Morogoro hakutofautiani sana, kunatarajiwa kuwa ni pakavu, na kama ilivyo katika eneo la Sumbawanga, Singida vile vile kunatarajiwa kuwa na kiwango cha chini cha joto cha nyuzi joto 15. Katika mikoa ya Mbeya, Iringa pamoja na maeneo ya Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, huku kiwango cha chini cha joto kikifikia hadi nyuzi joto 10 katika mkoa wa Mbeya, ili hali nyuzi joto 15 katika maeneo haya ya Songea. Mikoa ya Pwani ya Kusini kunatarajiwa kuwa ni pakavu pakiwa na hali ya joto hadi nyuzi joto 31 katika mkoa wa Lindi. Ni hayo tu katika utabiri wa hali ya hewa, nikutakia usiku mwema. Naitwa Rajab Mbogo, alamsik.
Naam, kabla ya kuhitimisha habari wikendi usiku huu tupate muktasari.
Operesheni yetu ya kuopoa meli pamoja na vifaa vilivyozama inahitimishwa rasmi leo.
Shughuli ya uokoaji na uopoaji wa kivuko cha MV Nyerere yatangazwa kuhitimishwa rasmi.
Kama kuna maeneo ambayo unatakiwa yafanyiwe mabadiliko, kafanye.
Rais Magufuli amtaka naibu waziri Ndumbaro kurekebisha dosari za Wizara ya Mambo ya Nje. Naam, shukrani sana kwa kuwa nasi katika habari wikendi usiku huu. Ulikuwa nami Rose Mrutu na kutakia usiku mwema.